Mimi na simu yangu hii hapa hii. Au sio bwana? Mimi cha kufanya nitoe laini.
Unijui mimi ndo Maya aka Maiviza, mtaa wote wananijua, nikiamua kukinukisha na nuka kote wananijua. Alafu waambie hao wajinga wajinga wenzako hao, mwambie Maya karudi kwenye anga zake. Yaani nikikunukisha mtaa mzima, mji wote watajua. Alafu naondoka, ukinyanyua mguu wako na kuitia mwizi, utanijua kama unijui.
Ah, sasa kwa leo kibao kwa biskuti ya chuma leo. Baridi poa.
Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela. Unabebwa ubebeki, ukipendwa upendeki. We mwanangu, gaibuni umefata nini?
Ah, kiukweli nashawishika na ulivyoumbwa ndio maana nakusaidia. Umeelewa? Sasa sikiliza nikwambie kitu. Wewe kwani unaishi wapi?
Nakaa kule bondeni.
Ah, una haki ya kuwa na gesi tumboni. Watu wa bondeni wanavuka mifereji ya maji, kuna ruba, marage marage, kunde, mbaazi ndio za kufanya nini mpaka mnakuwa na gesi tumboni. Sawa? Ah, pole sana. Sasa mimi naishi hapa kati hapa.
Eh.
Ah, na hapo nyumbani kwangu na flajili nilizinunua, nimeweka kama bakatu, nimeweka ndani, sizitumii. Ushanaelewa? Sasa nataka nikupeleke nyumbani ukazitumie wewe zile flajili. Na kuna flat inchi 63 na kuna CD zile na flash za movie zetu zile ambazo muda mwingine labda watoto hawataki kuangalia, wanataka kuangalia saa 8 usiku. Wenyewe Waswahili wa mtaani wanasemaga pilau nazo. Kwa hiyo twende kaangalie, sawa?
Sawa, nitashukuru kakaangu.
Eh, hapo mkutana na bosi, umeelewa?
Eh.
Haya, twende mama.
Wa vipi mlamu?
Oa. Noma shemeji. Mlamu nimechanganyikiwa hapo unaponiona mlamu.
Umechanganyikiwa kivipi yani?
Oa. Dada yako kazidiwa. Yaani ninavyoongea na wewe saa hizi nimepigiwa simu yupo hospitali ya wilaya.
Poa, dada yupo hospitali.
Hapa ninavyoongea, yaani nimepagawa. Nimepagawa shemeji.
Poa, mpaka taarifa sijazipata wa. Tuondoke basi shemu.
Twende twende.
Mke wangu unajua toka umerudi mimi nashindwa kukuelewa. Yaani umerudi kwenye yale ambayo mimi sikuelewi kabisa. Alafu kitu kingine umerudi na ile simu nyingine. Eh? Simu ambayo mimi sijui imetoka wapi. Alafu umerudi kwenye yale ambayo mimi sikuelewi. Wewe simu yako iko wapi?
Yaani mume wangu unavyosema vyote upo sawa. Kweli sipo sawa. Maana nimekutana na simu wangu, mtu nayemchukia. Yaani nimembwatiza sana, tumepigizana kelele.
Mke wangu nisikilize. Unajua mimi nashindwa kukuelewa kitu kimoja. Maswala ya wewe na wasimu na kuhusu hiyo simu. Mimi nakuuliza hii simu wewe umetoa wapi? Wewe usinifanye mimi mjinga ujue. Mimi nimeamua kukaa kutulia kuwa na wewe mke wangu nakupa mapenzi yote, usinifanye mimi mpumbavu. Mimi sio mpumbavu. Usinifanye mimi mtoto mdogo. Wewe ile simu umetoa wapi?
Mume wangu usiwe na hasira. Basi nisikilize nikwambie. Yaani leo hii nimekutana naye MC. Si unajua alinikaba? Tena alinikaba siku tatu nzima unanikanda. Yaani leo hii yale maumivu nimemalizia mara 10 yake.
Malipo ya usaliti, mwisho wa ubaya aibu. Ukishindwa tunza familia, ndoa utaiharibu. Asosikia la mkuu huvunjika guu, zingatia. Dunia na watu wenye roho za kutu, angalia. Jifunze hata kwa kuona, jifunze hata kwa kusoma.
Hayo ndiyo malipo ya uliyoyafanya. Ulijawa na tamaa, ukaniondoa mdogo wako duniani ili uweze kufaidika wewe na hizo mali. Napata mateso makubwa sana kwenye ulimwengu ninaoishi. Hivyo basi, nakusubiria Ili uweze kufika kule kwenye ulimwengu niliyokuwa mimi, na wewe uweze kupata mateso kama nayopata mimi.
Nimemchamba, afu sasa kizuri. Nimechukua na simu yake.
Ndio ile simu.
Ndio hiyo hiyo.
Wewe umewezaje wewe mtu kama yule wewe kumkamata na kuchukua simu umewezaje?
Kwanza akaanza kunizingua. Yaani nilivyoanza kumchamba, nilimchamba, akaanza kujifanya yeye mwanaume. Anataka akipandishe kibesi chake. Nikamwambia, "We, unijui kama mimi Maya? Kitaa kizima kinanijua." Ha, nikiamua kuchafua na chafua.
Kwa hiyo umemharibia.
He, nimemharibia alivyoanza tu. Nikamwambia nitakuitia mwizi. Nikapiga kelele moja. Mwenyewe kaitoa simu.
Ah, we mke wangu kiboko. Hapo umefanya vizuri. Kwa sababu hata mimi mwenyewe bwana, kwa tatizo ambalo limekupata wewe, mimi mwenyewe limenisumbua. Mimi nimekukanda wewe siku 3. Siendi kazini muda wote nakukanda wewe tu. Sasa kwa hilo ulifanya wewe. Yaani kwa mfano kama MC labda akija kitaka kuleta kibesi, kama umeweza kumtingisha, mimi nani? Mimi si ndo namsilimisha kabisa.
Yaani kabisa, yaani mume wangu mmalize.
Hey, halo. Captain Toz. Ah. Kiukweli hapa nina shida, nataka unisaidie. Mimi mwenzako kuna dada mmoja hivi nimemkota njiani tumbo linamuuma na nini? Ah, nikajaribu kumuuliza bwana wewe tumbo la nini ile, akaniambia sijui tumbo la gesi na vitu kama hivyo. Sasa nimemleta hapa ghetto, lengo langu kuna kitu nataka nimfanyie pia. Sasa nikasema nikimwacha hapa nyumbani alafu nikaondoka, naweza nikapata hasara mara mbili. Unaweza ukatoka na mwenzako naye katoka na vitu. Kwa hiyo nikasema hata lazima nimpigie simu swaiba yangu apitie duka la madawa anichukulie hiyo Flagyl. Akishanichukulia Flagyl, aniletee hapa nyumbani. Niko hapa nje hapa getini hapa. Eh? Nisaidie mwanamume mwenzio wewe. Uko mbali kitu gani bwana wewe? Uko mbali kitu gani sasa? Njoo mpaka hapo dukani hapo hapo machimbo hapo. Chukua duka, chukua duka tena. Chukua dawa leta hapa. Nakulipa. We dawa hiyo sengine nauza shilingi 2000, mimi nakugawa 10,000. Yaani kutoka huko mpaka hapo ni 8,000 nakulipa. Mimi nina hela wewe. Sawa?
Vipi Shem?
Ah, safi, habari.
Sana tunaona chikopa munde nde mixer suti wapi tena?
Ah, yani hapa nimetoka hapa ofisini. Ah, sikukwambia ila nilipata kazi. Kuna kampuni moja hapa ya Marekani nilifanikiwa kupata kazi hapa na nimekuwa kama meneja pale. Na kwa bahati nzuri nimekutana na wewe. Nilikuwa nawaza nitakupata wapi leo. Hivi elimu yako ni kidato cha ngapi?
Nimesoma form 4 ndio elimu yangu bwana.
Yeah. Na ukapata division ngapi?
Ah, sometimes kusema hata noma ndugu yangu, mimi nimepata 4.
Ah, yeah, nzuri, nzuri hiyo. Na sasa pale ofisini kuna nafasi moja imebaki ya kazi. Kuna watu wengi wamekuja pale kuomba nafasi ya kazi na wameleta CV zao pale, lakini kichwani mwangu nilikuwa nakufikiria wewe. Unajua Shemu, umenisaidia sana katika mambo mengi. Yaani ni mtu ambaye wakati naiangalia ile nafasi nikasema ngoja nikutane na shemeji yangu nimuulize maswali mawili matatu, kama ana elimu angalau ya form 4. Umenisaidia katika mambo mengi, na ukizingatia pesa zako wewe ndo zilifanya mimi nikafanya mtihani wa chuo.
Uko na demu wako? Sasa kwani kuna demu kitu gani mwache hapo? Demu anataka hela huyo. Yaani demu yoyote utakayekuwa naye bila hela hawezi kuelewana na wewe. Utakao piga naye story kama anataka chips yai, unatoa wapi hiyo hela? Mjinga nini wewe? Fanya kazi hiyo uje kuchukua 8,000 hapa wewe upate faida. Hi? Nikatia simu. Watoto siku hizi viburi. Sasa huu kiburi kaanza lini huyu Captain Tozi? Kiburi kaanza lini? Ah, hapa nikisema niondoke utasikia tukikeli kimekuja kimepaki hapa. Kinafungua flat screen inchi 63 inaingizwa kwenye keli, masofa kwenye keli. Mtu kama vya kwake kanunua. Yaani watu wengine wanasema baba singine ndo muhusika wa hapa anahama. Kumbe mtu anakuhamishia. Ndio sikia baba mwenye nyumba, baba mwenye nyumba. Ndio mambo kama haya atajirudia. Ah. Fanyeje hapa? Hey! Hey, say!
Nalaumu shetani, akili umezaliwa nayo, matokeo mabaya ni majibu ya utendayo.
Ah, dada, I'm so sorry. Ah, I'm so sorry, mambo.
Poa.
Ah, Unaitwa nani dadangu?
Naitwa Rahma.
Kiufupi jina lako ni zuri sana. Ni jina ambalo mara nyingi sana wanalitaja watu ambao wanakula mayai. Na ukizingatia mimi ndani mule nina tray 7 za mayai.
Ambao bila ule mtihani nisingekuwa na hii kazi hapa leo hii. Kwa hiyo nikakufikiria nikasema nikikutana na wewe leo itakuwa vizuri, na nashukuru Mungu nimekutana tu na wewe njiani, hata sijafika nyumbani. Kwa hiyo mimi naomba ungejiandaa ili kesho twende ukaanze hiyo kazi.
Labda nikwambie kitu kimoja Shem. Mabosi wengi sana wana pesa lakini hawajui namna kutumia hizo pesa zao. Wewe tazama jua kali kama hili. Umevaa koti kama hilo, suti, si ndio? Unaachaje kupagawa na hili jua? Nisikize nikwambie. Kwanza huko ofisini kwenu watanilipa bei gani? Kwa maana naenda kufanya kazi hizi mbili. Elimu yangu na nguvu yangu. Unasana watanilipa bei gani? Zaidi ya 200,000 tu. Wakati 200,000 hiyo hiyo mimi naweza nikapambana nikaipata mtaani tu. 200,000 sana nalipo mwalimu anayefundisha shule ya msingi hiyo.
Acha masiara Shem, nishakwambia kampuni yenyewe ni ya watu wa Marekani. Unajua wazungu hawafeki. Wazungu hawana vitu fake, wanalipa mishahara mizuri. Na kuhusu mavazi haya ndo mavazi ya ofisi, na mimi ukizingatia ni kama meneja lazima nivae mavazi haya. Na wewe pia unatakiwa hata hiyo kesho ukija uvae upendeze kama mimi, na mshahara sio mdogo kama unavyofikiria, milioni 2. Hivi Shem, milioni 2 haikutoshi wewe?
Mimi muda wote nazibanga tu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sitaweza kushindwa kutaja jina lako kwa uzuri zaidi. Na kasura kako ni kazuri. Yaani nakumbuka Auntie Ezekiel zamani ndo alikuwaga hivi. Umeelewa vizuri kuanzia sura mpaka muonekano wako. Na unafiga namba 8. Ya, lakini japokuwa tu bado hujajifahamu kwa sababu hauna matunzo. Na mimi nataka nikutunze kwenye maisha yangu. Ukinikubalia mimi Rahma, kwa kile ninachokizungumza, I mean kwamba nitakusaidia kukuweka muonekano wenye mvuto zaidi. Umeelewa? Mimi nakaa mule, kwa hiyo sasa kama utojali, nilikuwa naomba tukazungumze kidogo mule ndani. Umeelewa vizuri? Mule ndani kuna dada yangu anaumwa tumbo, amekuja ghafla tu, lakini sio mbaya kwa sababu yeye nimemweka kwenye chumba chake huku. Sisi tutakaa kwenye chumba kingine kama cha store karibu na kwa huku ili tuweze kuzungumza vizuri na tuweze kupata mwafaka wa maongezi yetu.
Saizi nilikuwa naelekea pharmacy kumchukua dadangu dawa, labda nikirudi.
Dada, sasa usianze kunata. Umeelewa? Ukianza kulingalinga na nini au sio bwana? Bahati haiji mara mbili dadangu. Bahati haiji mara mbili, inakuja mara moja tu. Unaweza kushangaa siku nyingine nikakukuta nikakupotezea kama sikujui. Umeelewa? Sasa sikiliza. Sio mbaya pia kwa sababu inawezekana labda kweli uko busy na vitu vyako. Huko pharmacy unapokwenda nataka mimi nikuagizie dawa ya dada yangu.
Ukizingatia kazi zako hizo unazofanya za kukabakaba Shemu, mwisho wa siku watakuua, mwizi mwizi, utakamatwa mwisho wa siku. Achana na hizo kazi Shemu, njoo ofisini pale na itakuwa vizuri ukifanya kazi nzuri, mshahara mzuri. Dadangu anamaliza chuo kesho kutwa. Hebu fikiria, akimaliza chuo, mkioana, mna kazi yote wote, wewe umepata kazi nzuri na yeye ana elimu yake, hamtaendesha maisha yenu? Achana na hizo kazi Shem, sio nzuri, hazikufai shemeji yangu, tafadhali.
Unajua utamwonea ukimpa saa kipofu, lakini utamsaidia kama ukimpa fimbo huyo huyo kipofu. Nisikize shemeji, hakuna anayekataa milioni 2. Hiyo milioni 2 nimeipenda hiyo.
Ila wewe hodari sana wa misemo. Hiyo misemo pale ofisini haitakiwi. Nguvu pale za kufanya kazi na nidhamu Shemu. Hakikisha kesho unakuja asubuhi na mapema.
Uhakika shemeji.
Usiniangushe tafadhali.
Uhakika sije kukuumbisha hata siku moja.
Haya Shemu.
Haina noma shemeji.
Nakuamini yani.
Uhakika.
Haya.
Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha, matokeo mabaya.
Ukamnunulie dawa ya tumbo ya tumbo ya gesi inaitwa nini? Nini ile? Nini?
Flagyl.
Flagyl, ya. Utafutie Flagyl. I mean kwamba haja ya mezi na yeye akae vizuri, sawa?
Kwa hiyo mimi niende huko afu nirudi tena huko.
Kuna shida gani Rahma? Kuna shida gani? Wewe ukienda ukirudi kuna pesa nitakukabidhi mimi. Umeelewa vizuri? Na mimi sijawahi kumkopa mwanamke katika maisha yangu. Sijawahi kumkopa. Mimi hata kama wanawake wanakuwa 7 pamoja upande wangu, sijawahi kuwakopa na walipa hela yao cash. Na mimi nataka nikusaidie wewe. Wewe hauna ubaya huu ambao mimi nauona hapa. Ila shida unaonekana una shida kweli kweli. Nywele zimekuwa nyekundu, unashinda kwenda saluni kwenda kuziosha, lakini mimi nasema tu baridi haina shida. Umeelewa? Ila tu kikubwa ni kwamba nenda kanichukulie hiyo dawa, ukirudi nitakupa 100,000. Na utakwenda kufurahi na mimi ndani. Utakunywa wine. Ushawahi kunywa wine? Maana sura yako unakaa unakunywa gongo. Ushakunywa line, light line, wine. Ndio inaonekana sura yako ya gongo, hii sura ya ubanda. Sema tuachane nayo, tutaisafisha sisi hiyo kwa wine. Ushaelewa? Chukua pesa hii hapa. Nenda kanichukulie hiyo Flagyl. Alafu ukisharudi kila kitu kitakwenda sawa. Sawa?
Chendu. O Chendu. Wewe Chendu. Ah, wewe vipi mbona unatafutia matatizo ndugu yangu wewe? Wewe mchana nilikwambia nini? Hebu amka bwana. Hebu amka bwana. Mbona ndugu yangu atakuletea matatizo wewe? Eh? Wewe mchana hili swala tumeshaliongea limeisha hili. Hivi mfano kama mke wangu angekukuta hapa ingekuwaje? Mbona tafutia balaa ndugu yangu? Nilishakwambia toka mchana kwamba bwana tafuta sehemu wewe ya kwenda kujistiri, sio hapa.
Ndugu yangu, ni kweli nilikuelewa. Nimejaribu kutembea tembea kwa kwenda kutafuta hifadhi, lakini nimekosa.
Kwanza nasikitika sana mwanangu. Yaani nasikitika sana kiasi ambacho yani da nashindwa kueleza, lakini sina namna mwanangu, inabidi nikuelekeze tu mwanangu kwamba mwanangu, mazingira ya geng mimi nimeyakataa.
Oya, kuna unazungumza nini rafiki yangu? Mbona unazungumza kirahisi rahisi tu? Mbona sikuelewi wewe? Hebu zungumza vizuri kwa nikuelewe. Zungumza vizuri. Zungumza, zungumza nikuelewe. Zungumza.
Shemeji yangu yule si unamjua?
Yeah.
Shemeji yangu alikuwa ni mtu mmoja anapenda sana elimu. Alikuwa anapenda sana elimu na aliamini kwamba siku moja elimu itakuja kumsaidia katika maisha yake. Sisi wauni siku zote tulikuwa tunaamini kupata tukupitia nguvu. Lakini pasipo kujua sometimes hizo hizo nguvu zinatufanya kuna wakati tunapoteza maisha. Nimekaa nimefikiria sana ili hapa swala. Shemeji yangu baada ya kutoka kwenye masomo yake sasa, Mungu alivyokuwa ni mwema, alibahatisha akapata ajira. Muona msikiwa, baada ya kupata ajira sasa aliambiwa kwamba atafute nafasi ya mtu mmoja tu. Kwa kuwa sikuwa na baya na shemeji yangu. Siku zote jaribu kumwamini mtu. Hata kama ukimwamini kipofu na akakusaidia njia ile pale, basi usimpinge, we pita tu.
Na nikaona hata nikilala kwenye mabaraza ya watu kwa nje kama vile mtu anaweza akatoka kama hivyo ulivyotokea unikute, nadhani kama hata ingekuwa unifahamu ungenifanya nini? Mtu anaweza akakupigia hata kelele ya mwizi. Nikaona haina maana nije kufa kwenye mabaraza ya watu ukiwa kwa ndugu yangu kupo. Pamoja kwa shemu hanihitaji hapa. Lakini nikaona sio mbaya nikilala hata hapa. Sidhani hata akija akiniona nimelala hapa atakataa.
Mimi nakuelewa. Mimi nakuelewa bwana Chendu. Lakini kwa hii system unaifanya hapa sio nzuri. Sasa nisikilize. Mimi Ijumaa namwozesha binti yangu yule, nakwambia, sawa? Kwa hiyo mimi nikishamwozesha yeye ataenda kwa mumewe. Kwa hiyo pale nyumbani kutabakia kuna mtu. Ile funguo ataletea mimi, nitakupa ile funguo wewe ili wewe uweze kufanyaje? Kuishi pale. Lakini sio hivyo unavyofanya wewe. Sijui kama unanielewa. Mimi sio kwamba nina nia mbaya na wewe, hapana. Hasa kingine.
Nafikiri umenielewa. Nilimwamini shemeji yangu kwamba nikamini ipo siku atanisaidia. Na leo ndo haya yametokea. Na kaambiwa hivi, amtafute mtu ambaye elimu yake ni ndogo tu alau form 4. Sasa akili yake imesensi, ilivyosensi imegota kwangu mimi. Si unaelewa? Cheka mwanangu, huku unaumia.
Kwa hiyo sijui bwana, ikawaje?
Ehe, hiyo ndio nilikuwa nataka mimi uniulize hapo swali. Sasa katika mazingira yake kunitaja mimi hapa kwa sababu mimi mwenyewe unajua mwanangu, mimi kwenye elimu sijacheza faulo, si unaelewa? Kwenye elimu mwanangu mimi nilikuwa na division 4, form 4 hiyo nakwambia mimi yani, si unaelewa? Yaani form 4 na division 4. Oya we, ogopa askari wangu. Sasa mwenyewe kachekecha kaona mwanangu mbona ana elimu pia na ana nguvu. Sante moja mwanangu, kumbe nguvu inasaidia na elimu pia ikiwemo. Si unaelewa? Kanchagua mimi kichangu. Sasa hapa ninapokuelekeza hivi mwanangu, sasa najua utashtuka, lakini sio swala la kushtuka. Kiuni nini inabidi ukaze roho. Mimi mwanangu mazingira gang nimeacha.
Oa. Sikia kitu kimoja mwanangu. Mimi najua unaongea jambo la maana, kumbe hamna kitu rafiki yangu. Yaani hayo maagizo yako unataka kuyafanya, umechoka kukaa na sisi, unataka kupiga michongo ya peke yako, si ndio? Yaani unataka kukaibia mabosi huko. Pia ngombe kitu kimoja. Huko kuna Abduli Mandevu kwa nami kichuma hapa. Kwa hiyo kunapokwenda kutapiga shaba ndugu yangu. Yaani bora hata huku hauna kitu gani mae mae papa. Chi maumivu tunaingia ndani, kazi inaendelea. Ndugu yangu huko usiende.
Mimi nasikitika sana mwanangu, yaani nasikitika sana kwa sababu hauniamini.
Chana hapa.
Ila mimi nasema kwamba mimi nitahamisi sana maisha ya ghetto, kupika ugali na kijiko. Unajua kitu kingine nini mwanangu? Kuna zile sutu kwa umezivaa kipindi cha harusi ya mwanao Muba ule. Si unazikumbuka zile? Sasa zile suti mwanangu mimi nataka unigee kicha wako. Si unajua mwanangu hapo hivi vipande vile pale vya kazi, siwezi kwenda hivi hivi, yaani na mazingira haya hapa.
Inabidi ninyoke suti. Hapo najiuliza hizo suti itakuwa nimezivaa au zenyewe ndo zimenivaa.
Wa, stoi suti.
Baridi nitapata tu.
Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi walimwengu yatakufika. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi walimwengu yatakufika. Nalaumu shetani, akili umezaliwa nayo, matokeo mabaya ni majibu ya utendayo. Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela. Unabebwa ubebeki, ukipendwa upendeki. We mwanangu, gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiumeni. Akitaka nikufunze, ukishelewa nikutunze. Akitaka nikufunze, ukishelewa nikutunze. Binadamu gani naishi kama nyani, unakula mpaka shemeji mcheki usoni. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha.